Up? It's a new day. Nafikiri tupo mitaa ya Magomeni na Garden, tumepoa. Nipo na CEO wa Jango Halisi, lakini vile vile ni professional bodyguard almaarufu kama Mwarabu Fighter. Vipi hali kaka?
Ase, nipo poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona tupo na familia, very nice cool place, umechill nini, unajisikiaje kuwa baba?
Wameniona ninavyotoka saizi hapo, wakawa wameng'ang'ania nitoke nao. Sasa nikaona nisiwaache nao kidogo, nao waje na nisinavyokuwa watundu namna hii ya. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho wewe kinakupa faraja hasa unapoona watoto zako?
Ni furaha kubwa kwa sababu unapokuwa na familia ndo unazidi kuongeza uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya vitu ambavyo usingeweza kuvifanya kama ungekuwa unaishi mwenyewe. Yeah.
Familia ni kuongezea wigo fulani wa kufikiri, lakini vile vile wa maisha.
Yes, ni chachu. Familia inaongeza ubunifu katika ubongo wako kiasi kwamba huwezi kukaa tu ukiwa na familia, kwa sababu watoto wanahitaji kila kitu, wanahitaji malezi bora, wanahitaji masomo, wanahitaji wale kwa wakati, vitu vyote hivyo. Wewe ukiwa kama baba lazima uwe ni mtu ambaye ni muda wote unapata challenge, ubongo wako unazidi uzidi uwe na fikra tofauti tofauti ili kuweza kufanya utatue changamoto za kifamilia. Kama unaishi mwenyewe unaweza ukajichukulia poa, lakini ukiwa na familia kila siku unakuwa ni mtu ambaye ni unapata idea mpya za kuweza kusonga mbele.
Tunapozungumzia professional bodyguards, nafikiri inakuwa katika wide range. Na sasa hivi tumeanza, tumeona back in the days umekuwa unafanya na Diamond Platnumz kama musician katika wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini vile vile sasa hivi upo na Pastor Dominic. Ni mmoja ya mtu ambaye ana influence kubwa, lakini vile vile katika utumishi wake anagusa maisha ya watu kwa namna moja au nyingine. Ulishawahi kufikiria kwamba kufanya na viongozi wa serikali katika professional yako ya bodyguard?
So sijawahi kufikiria, ila kutokana na shughuli zangu huwa nafanya nao, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi naweza nikafanya nao kazi, lakini hawezi kuwa public kama vile kwenye media na nini. Tunaweza tu tukawasiliana, bwana Mwarabu, labda wiki hii na sehemu fulani nataka uje, kuna kazi yangu moja mbili tatu, nafanya nao kazi kwa namna moja ama nyingine, lakini hatuweki public ya nani. Ni wachache wanaohitaji kuonekana kwenye media, kuonekana kwenye picha na nini, lakini wengi wao tunafanya nao kazi hawataki hata kuonekana, wanataka tu kazi yao ifanye vizuri hivyo yani.
Tunaona kwamba ulimwengu wa professional bodyguards kwamba ni moja ya watu ambao wenye siri kubwa sana kwa wateja wao.
Nyama.
Tuzungumzia let's say kama vile labda umefanya na Diamond Platnumz, umekuja na Pastor Dominic, umekuja utafanya na viongozi kama hivyo ambao wanahitaji privacy, sio kujionyesha kwenye media na nini, kuonyesha kama Mwarabu Fighter yupo na kiongozi fulani au kiongozi kuonyesha kama na bodyguards na vitu kama hivyo kwa ajili ya ulinzi. Kwako wewe unawezaje kukaa au kuyaishi maisha ya usiri hasa kama bodyguard?
Na ndo moja ya kazi yetu. Kazi yetu tunavyokuwa tunaaminiwa na sisi lazima tujiaminishe kwa wale ambao wanaotupa sisi ajira. Moja ya kazi yetu ambayo tunaifanya kwa umakini kabisa, kitu cha kwanza ni uaminifu.
Uaminifu ni kitu cha kwanza kabisa.
Kitu cha kwanza uaminifu, ila vile vile uwe ni mtu ambaye ni sio wa kuongea ongea sana unapokuwa na watu, kiasi kwamba kwa kumlindia heshima yule ambaye unayomlinda, kiasi kwamba wewe ukiwa kama mlinzi una jukumu kubwa sana la kumprotect yule ambaye uko naye kwa kipindi hicho, kwa wakati wowote unapokutana na watu na nini, sio mtu wa kufunguka.
Sio kumprotect katika mazingira ya ulinzi labda bila kiusalama kwa namna hiyo, lakini hata ile vitu vyake inabidi ulinde.
Yes, na ndio maana halisi ya ulinzi. Ulinzi uko hivyo, na ndio maana hata leo sina uwezo wa kujisifia sana kwenye hii kazi yangu, lakini niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho ninakipenda, nafanya kitu ninachokipenda, na ndio maana leo hii watu wengi wametokea kuniamini. Wananiamini vipi? Wamefuatilia kwa huyu mtu anafanya kazi na watu tofauti tofauti, je, anafanya nao kazi kwa namna gani? Cha kwanza kabisa wao walichokipenda kwangu mimi, wamekuja kujua mimi ni mtu ambaye ninapofanya, unaponipa kazi yako, ninapofanya kazi na wewe kwa muda huo, hata kama tukiachana, hata kunipa kwa mara moja, Hata kama imetokea problemu yoyote hawatasikia popote pale,
Yaani la kwako unakufa nalo mwenyewe.
nakufa nalo mwenyewe. Na ndio kitu ambacho hata hao matajiri au watu wengine nafanya nao kazi wameweza kunikubalia kwenye hilo, kwa sababu mimi nikifanya kazi na mtu hata kama tumekaa tumeongea mimi na yeye, so hawezi kulikuta sehemu yoyote ile. Yeah, ndo moja ya kazi yangu ambayo naweza kuwa protect watu ambao nafanya nao kazi.
Mkasa gani katika kumbukumbu zako ambazo ushawahi kufanya hauvunji ule usiri wa kazi yako, lakini ni mkasa ambao huenda ukawa hutoweza kuusahau katika kazi yako kama professional bodyguard?
Swala letu la ulinzi lina mikasa mingi sana ambayo ina changamoto ndani yake, na kikubwa mimi nilikuwa mara kwa mara hata ninapokutana na wahandisi huwa wananiuliza sana kuhusu masuala ya design hiyo ili niweze kuyaongea. Mimi niseme kitu kimoja tu, ulinzi ni taasisi muhimu sana, na kuna changamoto ambazo zinazotukuta hatuwezi kuziongea public kwa sababu tunahofia kuonyesha weakness zetu kwa watu ambao wanatuamini. Kwa hiyo mara nyingi sana tunakuwa pwani kwenye hii taasisi, kuna baadhi ya vitu tutaongea, vingine hatuwezi kuongea.
Kuongelea
Yes.
Jungle Halisi ni moja ya professionals bodyguards, lakini wewe ni kama CEO. Nini mkakati wa Jungle Halisi? Kwa sababu tumeona a lot of bodyguards ambazo sasa hivi wanafanya, lakini utofauti wenu nyinyi wa Jungle Halisi ni nini?
Yes. Kwa sababu tofauti inakuja ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia Jungle Halisi, nataka niipeleke kiutofauti zaidi, kwa sababu sasa hivi tunaanza na malindo ya club, personal, bodyguard na baadhi ya sehemu nyingine nyingine ambazo tunafanya nazo kazi, kama vile mtu akitokea labda ana harusi na nini, tunafanya nao kazi, lakini tumejikita sana kwenye club na club kule tunafanya vizuri, lakini naamini kabisa ni siku za mbele tutafanya vizuri zaidi, afu tutakuja na tofauti ambayo yani watu hawakuitegemea hapa nchini. Nataka vijana wangu watakuwa ni wa tofauti, watakuwa wapo kwenye mafunzo maalum na watakuwa ni wako tofauti zaidi na watafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo mimi nafanya kitu ambacho nachokipenda, ambacho ni Mwenyezi Mungu kaniweka hapo nifanye, kwa hiyo mimi nitakifanya kwa ufanisi zaidi. Changamoto tu katikati ilitokea, nikopo nafanya hiki kitu lakini nikopo sina pesa na sina mtaji, lakini vile vile nikopo kutokana kwenye kitu chako huwezi kumuita mtu aje kusaidia kwa sababu ni jambo lako.
Mtaji ule wa Quran.
Kwa hiyo jambo langu nilikuwa nalipeleka kawaida kawaida, kidogo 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 kidogo, lakini sasa hivi nazidi kulipeleka kwa sababu sasa hivi napata 200 300, nazidi na mimi kulifanya jambo langu liwe kubwa. Haliwezi kuwa kubwa mara moja, maana Jungle Halisi sio leo. Jungle Halisi tokea niweze kuiregister hii kampuni, sasa hivi huu nakimbilia mwaka wa 4.
Mwaka wa 4 sasa hivi.
Yes, lakini kwa mtu mwingine anaweza akawa ananishangaa tu, mbona Jungle Halisi hatuioni, labda Jungle Halisi ina taasisi hapa na hapa, imewekeza hapa na hapa. Wanaona tu Jungle Halisi ni Mwarabu, lakini Mwarabu huyo huyo anafanya kazi na watu personal. Wakiona vijana wangu ni wachache, lakini hawatambui kazi yote inahitaji mtaji. Lakini Jungle Halisi ipo na ofisi yetu ipo pale Free Market na tunafanya kazi vizuri, ila kwa sasa tunakomaa tuwe na mtaji wa kutosha ili tuweze kuongeza wigo kila maeneo, yani hivyo.
Kuongeza wigo yani. Na wewe kwa mfano kama una enjoy vipi kufanya na, sisemi kwamba unabagua kwa sababu wewe ni mmoja mtu ambaye unafanya na kila mtu as long as ana vigezo vya wewe kufanya naye, si ndio? Labda kiongozi ama tumeona wasanii, labda sasa hivi upo na Pastor Dominic, una enjoy wakati gani ambao una enjoy? Japokuwa ni hustle, najua kwamba it's very hard kumlinda mtu kwa sababu tumeona mfano wa Trump, umeona alikuwa anatoa speech lakini from nowhere tu akafanya mashambulizi pale, umeona pakawa na tafulani kwa muda mfupi sana. Kwa wewe ile relief au ule unafuu unaupata kwa ulinzi wa aina gani?
Swala la ulinzi kiukweli mtu asikwambie kitu.
Hamna unafuu.
Swala la ulinzi hamna sehemu yenye unafuu, sehemu yote ni problem. Unaona sasa hivi nipo na Pastor Dominic, lakini bado changamoto ni nyingi sana. Kuna swala la ulinzi, mtu asikwambie kwa kuna ulinzi unanafua kwenye kwa swala la ulinzi kuna kuenjoy. Hamna kuenjoy kwenye ulinzi. Kwenye ulinzi ndio uwe makini kutokana tayari umepewa dhamana. Yes.
Yani dhamana ya kumlinda, kwa sababu kwa mfano kama tuzungumzie Pastor Dominic, tayari kila mtu ana hamu ya kutaka kuongea naye, ana hamu ya kutaka kumshika, lakini wewe sasa bidi sasa kwingine masuala ya kiusalama huwezi jua kuona, maana wewe kazi yako ni kulinda pale.
Ya ni kulinda, lakini vile vile tunapokuwa katika ulinzi, unajua mara nyingi sana kama sasa hivi unaona tupo na mchungaji Dominic, lakini Dominic kama unavyosema ni kama unavyoona wasanii tu jinsi ilivyo, ni mtu ambaye sasa hivi kila mtu anataka awe karibu yake. Kuna watu wana matatizo mbalimbali wanataka wamuone. Sasa kuna muda, kuna watu wanatokea kutuchukia sisi walinzi kwa sababu ambazo tunatakiwa tuzifanye, kwa sababu
Yani upo kwenye kazi lakini mtu anakuchukia.
Mtu anakuchukia kwa sababu sio kila mtu amsogelee karibu. Ndio maana sisi kuwepo pale. Kuna mtu
Ila inakugusa inakuumiza kiasi gani?
Ndo kazi zetu, yaani kazi zetu kwa namna moja ama nyingine, hata kama ukiumia, lakini sisi hatupo kwenye swala la huruma. Sisi kwenye huruma tumetoka sana huko, ndio maana tunafanya hizi kazi.
Sababu ungesema kwamba kumhurumia kila mtu, nafikiri hata usalama wenyewe unakuwa hamna.
Yes, kabisa.
Una muda gani kwenye kazi ya professional bodyguard back in the days mpaka sasa hivi, how long?
Huu unakimbilia mwaka karibia 12 nipo kwenye hizi kazi. Yes.
Naona
Ni mtu ambaye ni kwa namna moja ama nyingine ni kazi ambaye naipenda, naifahamu. Kwa hiyo sina mashaka na hii kazi. Yes. Na ndio maana najiamini kila leo, kila kukicha. Hata japokuwa utaniona na najivuta taratibu, lakini mimi binafsi najiona kabisa ni napokwenda kutokana na hii kazi.
Baada okay, Mwarabu Fighter ni watu ambao yani ni mtu ambaye anaonekana kwa watu, watu wanavutiwa na kazi yake. Kazi yako ni nzuri, umeona eh? Unawezaje sasa kupokea wawekezaji wengine endapo wanapohitaji kuwekeza kwako? Upo tayari watu kuwekeza kwako kwenye taasisi yako, au kwanza nataka kukomaa nayo mwenyewe mpaka iweze kuwa katika kiwango kile ambacho unachotaka?
Kama kuna mtu anakuja anaiona Jungle inafanya vizuri na anaamua kuja kusema bana, nataka niwe partnership, tunataka tuwekeze hapa tuweze kufanya mtindo huu, tuje na mtindo huu. Ni kitu ambacho ni bora zaidi, kwa sababu huwezi kukataa, kwa sababu mtu anayokuja anakuja ni kuivusha kampuni kama ilikopo inayumba, lazima naye anakuja anajua kabisa huyu kafikia hapa hapa alipofikia, na uwezo mimi kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki, tukawa tuko hapa. Hivyo vinawezekana, na ndio maana hatuwezi kusema labda tuwe tunawaambia watu au tuwe tunawaambia watu ambao tayari wana uwezo wa kufanya hiko kitu. Hapana, tunakomana jambo letu mpaka pale tunaamini kabisa tunaweza tukafikia. Lakini kama atatokea muhitaji anataka kuja kuwekeza, tunakaa naye mezani, yani kawaida kabisa.
Unatumia muda gani kwenye kufanya mazoezi? Najua ni mtu ambaye uko fit. Ukikutana na mtu hapa kajiingia kwenye 18 zako lazima umweke chini. Una balance vipi muda wako wa kazi lakini pia na mazoezi?
Kwanza mimi niongee kitu kimoja tu, mazoezi ni sehemu yangu ya maisha. Yaani mazoezi ni kitu ambacho kipo kabisa kwenye damu yangu. Yaani nikipata ule muda wa mazoezi lazima nikafanye mazoezi. Yaani nimeona kabisa ninapokula, ninapotembea, ninapofanya kazi, lakini na ratiba mazoezi iwepo. Kwa hiyo ni moja ya maisha. Yes.
Okay. Kuna jambo lolote ambalo labda ungependa jamii ijue ama useme neno lolote kwa ajili ya kuifundisha jamii yetu ya Kitanzania?
Mimi niseme kitu kimoja tu. Unajua hizi kazi tunazozifanya leo ni kazi ambazo watu wengi wameziongelea vibaya. Watu wengi hawakuamini kama hii ni kazi ambayo inaweza ikamsababisha mtu akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na hata vijana wakiwa wanafanya mazoezi huko mtaani, wakiwa wanatamani kufanya kazi zetu hizi, wanaonekana kabisa ni watu ambao wanaenda kufanya kazi ambayo haina maslahi. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu, hamna kazi ambayo inakuwa ni nyepesi kihivyo, lakini kila kazi ambayo utaifanya kiufanisi ina maslahi ndani yake.
Ni wewe kujituma.
Ni wewe kujituma, kwa sababu nimeona watu wakuwabeza mabouncer, wakuwabeza watu wanaolinda linda wasanii nini, kusema hawa wanawalinda tu lakini hawapati hela, hawafanyi nini. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watu wasiwe na mashaka, hizi ni kazi kama kazi nyingine.
Lakini je, unaifanya katika mfumo upi ili kukuletea maslahi? Lakini mimi katika upande wangu, mimi naamini kabisa ndo mtu ambaye pekee naweza nikawa na kundi kubwa la vijana ambao naamini kabisa yani mpaka sasa hivi nafanya nao kazi, na huko siku za mbele nitafanya kazi na vijana tofauti ambao naamini wanaoipenda hii kazi na watapata maslahi yao vizuri na wataishi na familia zao vizuri kupitia kazi hii. Kwa hiyo watu wasikae tu mtaani huko na kuongea ongea tu, hizi kazi mnafanya hizi kazi mnalipwa 10,000, mnalipwa 20,000, naona sana. Lakini hizi ni kazi ambazo zina maslahi mapana, lakini wewe mwenyewe unaofanya hii kazi umekaa katika staili ipi ya wewe kusababisha maslahi yako yawe mapana kwenye kazi unaoifanya?
Ni wewe mwenyewe unavyo muonekano wako, lakini vile vile na mipangilio yako ya kazi unaweza kujibalance madi maslahi yako yaweze kuleta matokeo chanya.
Kabisa. Kama mimi unavyoniona hapa, mimi ni mtu ambaye naifanya hii kazi, nimekuambia na miaka 12 kwenye hii kazi, lakini nisikuongopee. Kwenye hii kazi nilifanya kazi miaka 12, ndani ya miaka 10 ya hii kazi sikuwa na maslahi yoyote.
Nani alikupa fame kulingana na upande wa maslahi tunazungumza? It's not easy kwa professional bodyguard kuwa na fame kubwa. Tuliona bodyguard wa nani huyu wa Nigeria, musician wa Nigeria alitrend sana, lakini baadaye ukaja ukatrend sana wewe. Who give you that fame kama professional bodyguard?
Mimi niseme tu kwa namna moja ama nyingine, mimi Diamond ndo kasababisha niwepo hapa nilipo leo, kwa sababu yeye ndo kasababisha umma wote Tanzania mpaka mipaka ya nje wananitambua Mwarabu Fighter leo kupitia Diamond. Ya, kwa hiyo yule ni Mwenyezi Mungu. Unajua binadamu sisi tunaishi, lakini katika maisha yetu sisi wengine wanakuwa watambui kuwa Mwenyezi Mungu huwa anamuinua mtu huyu mmoja. Yule mtu mmoja anamuinua ndo anakuwa sasa anakuwa na kundi la watu kuwapeleka sehemu nyingine. Nadhani utakuwa unanielewa.
Kuelewa, uko deep sana.
Sasa yule mtu ambaye alimuinua Mwenyezi Mungu kuwapeleka watu sehemu nyingine, sasa pale sasa tayari wewe ukishapelekwa ile sehemu, maana Mwenyezi Mungu akishamuinua yule kumpeleka sehemu nyingine, lakini kumbuka wewe bado una kitu ambaye tayari wewe sio yule wa Mwenyezi Mungu ambaye direct moja kwa moja kumpa kile kitu. Wewe umechukuliwa na binadamu ambaye tayari kashapewa kitu na Mungu ili wewe kukupeleka sehemu nyingine, lakini bado Mungu ana malengo na wewe kwa sababu wewe bado una kitu. Sasa wewe kitu chako unakijua ni kipi ambacho kitakusababisha Mungu naye akipe power na wewe tena ukusanye kundi la watu wengine ufike nao sehemu. Sasa hapo ndio unatakiwa utambue
Binafsi, badala ya kupita kwenye daraja la mtu, lakini hata wewe mwenyewe unaweza kuwa daraja la watu nyuma.
Yes, na maana gani? Kwa Diamond ndo kasababisha mimi kujulikana leo. Nikakaa naye chini nikamwambia, bwana mzee, kutokana na changamoto sasa hivi ninayoipata huko mtaani, na wewe ushakuwa ni mkubwa sana. Na kama ushakuwa ni mkubwa sana, lakini vile vile na mimi umenipeleka kiasi kwamba kila sehemu ninapopita najulikana mimi ndo mlinzi wako. Na maslahi ambayo ninayopata sasa hivi yanasababisha isitoshe. Kwa sababu gani yasitoshe? Yaani kila sehemu
Yani ule ukubwa sasa unapelekea sasa hata wewe mwenyewe lifestyle yako inabidi ubadilishe sasa.
Ehe, kila sehemu unapokwenda ina maana tayari najulikana mimi ni mlinzi wako. Kwa hiyo nikiwa nipepanda daladala ni shida. Sana sana kwa sasa hivi sina gari, lakini at least kila ninapotoka inatakiwa niwe nachukua taxi, nachukua bajaji na kwenda sehemu, yani nisiwe mtu ambao kuonekana onekana tena ovyo. Lakini hizi gharama zote haziji kwako, hizi gharama zote zinakuja kwangu katika ule mshahara unaonilipa. Lakini vile vile hata nyumba ninaokaa nalipa kiasi hiki. Kwa kile kiasi ninacholipa cha nyumba ndio unakuta ni hela ambayo unanilipa wewe mwisho wa mwezi wa mshahara. Sasa basi unakuta ni hapa nilipo katikati, unakuta transporter, watoto wangu kwenda shule na vitu vingine vyote vinakuwa vinanitia ugumu sana. Sasa nachokiona tu kwa sasa, kwa huu ukubwa niliokuwa ulionifadhisha mimi niwe nao sasa hivi, Acha niutumie vizuri huko mtaani.
acha niutumie vizuri.
Nitakwenda mtaani, maana natoka kwako mimi akaunti yangu haina hata 100. Yaani sina hata 100, naenda kuanza upya. Lakini ninapoenda kuanza upya, naamini kabisa kule kuna watu wataniongelea vibaya, watanisema wanavyojua, lakini nitakuwa mwenyewe. Naamini kabisa naweza Nikapambana na nikazipambania ndoto zangu. Yeye mwenyewe akaniambia sawa, kama umefikiria kufanya hilo basi haina shida, wewe nenda kajaribu, ila kama utashindwa tutawasiliana. Ndio mimi nikajitoa, nikaamua kuingia mtaani kupambana. Na kweli nimepambana, nimefungua ofisi pale Free Market na ilipia frame, ila sina kampuni miaka 3.
Yaani mzee, kwanza nia ile na kujituma, kwa sababu it's not a joke kwamba kutoka kwenye fame kubwa, yani kutoka kwenye mzunguko ambao mkubwa na kuja sasa kurun kitu chako. It's not a joke. Kwanza niongere sana brother.
Yeah, nashukuru sana. Kwa hiyo nimekaa miaka 3 pale, nimefungua ofisi, nimepiga mabrand tu pale, mtu akija pale, ofisi yangu mpaka leo ipo pale Free Market. Nimepiga ma brand, jamaa wamenipigia brand vizuri pale. Nilikuwa situmii Jungle Security kwa sababu ilikuwa sio kampuni. Nilikuwa natumia SMG Guard. Yaani nilikuwa tu SMG Guard, watu walikuwa wananipa kazi hivyo hivyo, watu wa maharusi nini, walikuwa wanakuja ofisini wao wananipigia simu. Nafanya nao kazi hivyo, napata hela riziki ndogo ndogo, sikosi nauli. Na baada ya kutoka kwa Diamond nilirudisha nyuma kabisa, yani nilikubali kuishi maisha halisi ambayo yani kiukweli kwa mtu ambaye ni asiyojua maisha ni nini asingeweza kunielewa mimi. Ila kwa mtu ambaye anajua maisha ni kitu gani ilikuwa ni rahisi sana kunielewa, kwa sababu nilipotoka kule mimi sina tamia na naamua kusimamia jambo langu, lakini ninaposimamia jambo langu na muda mwingine nakubali yani.
Yani umesacrifice.
Daladala ya daladala nimepanda sana. Nimepanda sana daladala. Daladala nakuta sometime imejaa ile na mimi nimesimama, nikishuka watu wanaongea action, watu wanaongea huyu kafukuzwa kazi kwa Diamond.
Tayari yani mtu fulani
Na kisha cha kufukuzwa kazi katembea na Sara, si unajua wasanii walivyo. Baada mimi kutoka pale ilibidi sasa watu wengi walijaribu kumuhoji msanii na kumuuliza mbona Mwarabu fanya naye kazi vizuri na ni mtu mzuri tulikuwa tunamuona, tatizo ni nini? Jawabu akawa hana, lakini msanii akaona sasa hapa mimi nalipitisha kisanii, ndo akaamua kutunga nyimbo ambayo kuelezea kwa mimi nilitembea na Sara. Lakini kumbuka tunaishi duniani, yupo Mungu. Usitegemee mtu anaweza akaongea jambo lako baya ambalo hujalifanya, Mwenyezi Mungu akalibariki.
hakuna kitu kama hicho.
Iko kitu sahau bro. Na ndio maana nilivyoweza Watanzania wengi waliamini kutokana na nyimbo walioimba jamaa kwa mapenzi yamemfanya Sara, yamemfanya Mwarabu kufukuzwa kazi. Ushanielewa eh? Kuna watu waliibeba hivyo, ndio maana nikakwambia yupo nani?
Mungu
Yupo Mungu. Kwa sababu kwa skendo kama ile, kwa kazi ninayoifanya, kumbuka hamna mtu angeweza kuniamini leo.
hakuna. Tayari yani kwa sababu kuna watu ambao wengine watu wa dini, watu ambao wa kisiasa wa nini, picha ile ni hofu pia, hata uaminifu pia.
Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo sasa mimi nikaamini kuna Mungu, watu wafanya hivyo, lakini nikashangaa napigwa simu, kazi nyingi, nafanya kazi hivyo hivyo. Ndani ya miaka 3 imekwenda brand ile, lakini baada ya hapo nikajikuta nimepata hela kidogo, nikasema sasa hii hela niliyoipata sasa hapa ni register kampuni niweze sasa at least hata mimi niwe naonekana ni mlipa kodi. Mimi nalipa kodi TRA, mimi nafanya kazi zangu. Sasa hivi TRA wananitambua, nafanya kazi vizuri. Wizara ya Mambo ya Ndani inanitambua kutokana na ufanyaji wangu wa kazi. Ushanielewa? Hivyo hivyo nimeanza taratibu yani. Lakini sasa hivi tayari zile taasisi nyeti zinatambua kuna mtu fulani na anaingiza pato la Tanzania ambaye ni mimi.
Ipo
Umeelewa? Sasa nilikuwa na maana kubwa kwa kueleza hivi kuwa Mwenyezi Mungu anamuinua mtu mmoja kuwapeleka watu wengine. Nasibu aliinuliwa kutupeleka sisi akatufikisha sehemu fulani, kwa sisi wenyewe kutambua kuwa bado tuna kitu. Na Mwenyezi Mungu anapomuinua mtu kumpeleka mtu fulani, lakini bado kila mtu ana kitu. Wewe ukijitambua una kitu, unaamini kabisa mimi naye nitakuwa ni mtu ambayo wa kupeleka watu wengine sehemu. Na ndio maana leo unaponiona hivi kuwa nimetoka kule, nimepambana, nimeweza kusimama. Sasa hivi mimi nina kundi kubwa nalo vile vile linanitegemea mimi. Sikwambii uongo bro. Na kundi zaidi la watu 50 60 wako nyuma huko wananitegemea mimi. Kwa hiyo hii riziki unayoona unaipata leo hii inatoka direct kwa Mwenyezi Mungu.
kuelewa vizuri sana.
Ili kundi lilokuwa nalo nyuma liweze. Maana ile kundi lilokuwa nalo nyuma ni kundi kubwa ambalo lina familia, kila mtu ana mke na watoto na
Yani kila kitu tukizungumzia mmoja mmoja kwamba mmoja ana familia na ndugu ana nini ana nini 50 it's not a joke.
Yes. Umeelewa vizuri eh?
Watu wanawake, wana watoto, wana wao ndugu wanawategemea, lakini Brother Mwarabu niweke hapo, unaweza utakuwa umenielewa. Kwa hiyo mimi kile kitu changu Mwenyezi Mungu kaona huyu ana hiki kitu, lakini hiki kitu kweli kakiamua kukifanya kiwe ambacho kinaweza kikaleta manufaa kwa wengine. Mungu akakiongezea uwezo, na ndio maana leo nimeweza kuwa Mwarabu Fighter hivi nilivyo, na nina kundi la watu ambao wanaonitegemea. Kwa hizo ni njia za Mungu ambazo watu wengi hawawezi kuzitambua, ila wewe ukiamini una kitu, chana naye huyo, tuendelee. Ukiamini una kitu, mimi naamini kile kitu ukakifanyia bidii, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Mimi nikushukuru sana brother. Nafikiri Watanzania wengi katika maisha wanaenda wakachukua kama funzo, kwa sababu unapopata nafasi tumia kama sehemu ya kujifunza, lakini usilemae kiakili ukaamini kwamba moja kwa moja kinaweza kika happen. Umeona umetumia bridge ya Nasibu, lakini mwisho wa siku umetumia kama funzo kwamba ukaamini hata mimi mwenyewe nina kitu na ninaweza kusimama na kitu kika happen no matter the cost, kwa sababu tukisema kwamba ukiangalia kwamba changamoto na sacrifice ile unaweza usifike mbele. Umeona eh? Kwa sababu kwanza kuna fame, yaani ya kwanza ni fame. Kwa wewe kuibalance fame sio tu kwa wewe, duniani watu wengi wanakufa kwenye fame. Mtu anafikiri itakuwaje, nitawezaje mimi kusurvive na fame kama hii eh? Nitaonekana vipi? Umeona eh? Tumeona kwa Kanye West, tumeona kwa P Diddy kuungana na hizi mambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba itakuwaje itakuwaje, mpaka mtu anaomba msamaha kwenye mziki, lakini umejaribu kurudi nyuma kuangalia kwamba wito wangu mimi uko sehemu gani, nini pa kusimamia, nini cha kufanya. Mwisho wa siku umeona kabisa mimi let me be the professional bodyguard, lakini katika kampuni ambayo inairun mimi mwenyewe kama Jango Halisi, na mpaka mwisho wa siku inasimama na kuna almost 50 people ambao behind you wanategemewa na familia, lakini still bado pia na wao wanatumia kama wewe ni nini, ni daraja. Mimi nikushukuru sana, lakini hongera sana.
Bana, asante sana. Mimi niseme tu KM Media ni watu bora zaidi, kwa sababu mimi naamini kabisa, nimefuatilia habari zenu, ni watu ambao mnapeleka habari vizuri, na mimi nawaombeni kwa Mwenyezi Mungu KM Media iwe juu zaidi, yani tunavyoona mwaka huu, mwaka ujao izidi kusonga mbele.
KM Media.
Hongereni sana watangazaji wazuri, mnafanya kazi vizuri pamoja na mkurugenzi wenu. Ya, niwaombeni dua mfike mbali zaidi. Shukrani sana
Bana, mimi namshukuru sana brother Mwarabu, nafikiri namshukuru CEO wa Jango Halisi, most professional bodyguards in town. Yupo anafanya kazi zake ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kama unataka huduma zao unaweza ukawasiliana naye direct au ukaja kwangu mimi. Mimi nafikiri nitakupa network ya kwake yeye kama unahitaji ulinzi ambao wenye uaminifu, lakini pia ni ulinzi ambao wenye usalama zaidi. Tupo na Jango Halisi. Nafikiri unaweza ukaingia kwenye platform zetu kama kawaida, katika Instagram ukaandika KM_media5, lakini unaweza ukaingia YouTube ukaandika KM Media 5, TikTok the same same KM Media 5. Nafikiri sisi tunaendelea kuhabarisha, tunakupa watu ambao watakufunza kitu ambacho wewe huenda kikarekebisha fulani kitu fulani kwenye maisha. Nafikiri sisi kama binadamu tunahitaji kujifunza kila siku. Mimi nikushukuru sana, nikushukuru brother Mwarabu, till next time.
pamoja sana.